Naitwa Mbwana Rashid Mkingule, mkazi wa Singida, lakini ni shabiki nambari 1 wa Simba ndani ya mkoa wa Singida. Tuna mchezo mbele yetu, tukianza kuangalia leo majira saa 2:15 usiku, mnyama Simba atakuwepo uwanjani dhidi ya Azam. Tunajua Azam ni wazuri, ni timu kubwa, tunaiheshimu. Lakini nasema hivi, Azam tutaigeuza kuwa leso yetu ya kujifutia machozi. Hatutokubali tena na Azam atuumize, atuguse kwenye kidonda. Kwa leo Azam atatusamehe. Lazima tumpige, tuchukue heshima yetu Simba ya kuwaonesha kwamba sisi ni wakubwa, sisi ndo mabingwa, sisi ndo mabingwa wa kihistoria wa nchi hii. Kombe la Muungano ni la kwetu. Lakini ukiacha kombe la Muungano leo, tutakutana na Azam kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Tunamwambia Azam ataendelea kuwa leso yetu. Tutajifutia machozi yetu. Na yule aliyetuumiza mwakani tutakutana naye. Azam jipange, kubali Simba ni mkubwa zaidi yako, hata kama umetumwa, makombe haya ni ya kwetu. Hii barabara ya ubingwa ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu, barabara yake bado inakona. Huyu bwana ametuacha kwenye round about, lakini ziko round about nyingi tu. Kuna moja ameenda juzi amezunguka, wakamsaidia saidia akatoka, lakini alikuwa ameshanasa kwenye tope pale na JKT. Bado ubingwa bado mweupe, bado mbichi. Tuna mechi ziko mbele. Katufunga sisi, lakini hajawafunga wote. Wanaweza wakamfunga wengine, lakini sisi hatujakata tamaa, bado tunatafuta ubingwa mpaka filimbi ya mwisho, mpaka dakika ya mwisho. Akifanikiwa kuwa bingwa tutampa hongera zake. Lakini Simba hatujakata tamaa na bado tuko pamoja, kama kauli yetu tunavyosema, Simba nguvu moja, nguvu bado tunayo na tutaendelea kupambana mpaka tone la mwisho.
Kwa jina naitwa Halima Abdalla, mimi ni shabiki wa Simba na yani nina imani leo tutaenda kuchukua pointi 3. Nina imani tunaenda kuchukua pointi 3. Pia kwenye mashindano ya NBC nina imani vile vile tutaenda kuchukua pointi 3.
Mechi ya leo kati ya Simba na Azam FC, mechi itakuwa dume kweli kweli, kwa sababu kila timu imejipanga kutafuta ushindi ili kubeba kombe la Mapinduzi Cup, eti Muungano. So naamini endapo Simba atachanga karata zake vizuri, anaweza kutoboa mbele ya Azam FC. Mi naamini pale endapo Simba atapata matokeo mazuri hapa, basi aongeze morali wa kuja kushinda next week kwenye ligi kuu NBC. So akipata ushindi leo anaweza akapata matokeo mazuri, anaweza akaja kushinda mbele ya Azam next week. Kwangu mimi binafsi naweza nikasema hapana. Endapo Azam FC atashinda dhidi yetu, ndo nitaamini kwamba Yanga anaweza kwenda kuchukua kombe la NBC Premier League. Mashabiki wa Simba wasikate tamaa, waendelee kuisapoti timu yao pendwa, ili kusudi waweze kufanya vizuri katika mechi zilizobakia.